Kwa majina anaitwa Ali Abu Ali, ni kocha wa Ruaha Stars.
Poleni sana kupoteza mchezo wa leo.
Asante, tunashukuru sana.
Mchezo ulikuwa namna gani kwa dakika 90?
Mchezo ulikuwa mzuri japo kulikuwa kuna makosa kidogo ya kiufundi ya kitaalamu kutokana na marefa kiukweli leo ametuumiza sana, hatujui kwamba shida hiyo ilikuwa ni nini, ila alhamdulillah tunashukuru tumemaliza mchezo salama na tunaelekea nyumbani, tunakubali kwamba tumeshinda.
Timu yako imepoteza nafasi nyingi sana za kufunga kwenye mchezo wa leo. Pengine ulipokwenda mapumziko, nini ambacho ulikuwa unaambia wachezaji wako?
Tuliongelea kuhusu hilo swala la kupoteza nafasi, lakini bahati mbaya au nzuri, mchezo leo ulikuwa wa kwetu. Tulikuwa nia yetu na matumaini yetu tuweze kushinda sana, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kupoteza salama, tumemaliza mchezo salama, hakuna mtu alioumia, ila kiukweli imetuma sana.
Tuzungumze kuhusiana na mabadiliko uliyofanya wewe kama mwalimu. Ulikuwa unalenga nini na pengine ulifanikiwa?
Mabadiliko yangu yalifanikiwa kiasi chake kwa sababu tulikuwa tunahitaji ushindi, tunahitaji goli na tukaingiza watu ambao wataweza kwenda kushambulia, lakini katika mabadiliko tuliyofanya, wewe mwenyewe ndugu mtangazaji, tuna imani uliona tuliweza kupata goli, lakini linesman na refa wake wakaweza kutukatalia goli letu na kusema ni offside, lakini ukweli ni kwamba ile ilikuwa ni clear chance, clear goal. Yeah.
Malengo yenu ni nini kwenye mashindano hayo? Mmeondolewa, lakini malengo yenu yalikuwa yapi, na pengine kuondoka kwenye mashindano kuna wavunja moyo au kunaweka katika nafasi gani?
Malengo yetu kwenye haya mashindano ilikuwa kiukweli ni kufika mwisho wa haya mashindano, ila tumeweza kutolea hatua ya mwanzo na ndio mchezo wetu wa kwanza. Tunamshukuru Mungu kwamba, ila inatuma sana, yaani kiukweli tumeumia, lakini tulikuwa tuna malengo makubwa sana na haya mashindano.
Poleni sana na kila la heri.
Asante sana, asante.